Rabaseketeleboshakata. Hii ni tafakari ya wiki.
Ujumbe wetu wa leo unasema ni Bwana ndiye aliyetuamuru tuwe hodari na tusiogope kwa kuwa yeye mwenyewe yu pamoja nasi. Yoshua 1:9 inasema hivi: Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Tunamtambua Mungu wetu kama mfalme wa wafalme. Kama hivyo ndivyo mara zote kwenye utawala wa kifalme neno la mfalme ndiyo ni sheria. Hakuna mamlaka nyingine ambayo itasimama na kubadilisha neno hilo lililotamkwa na mfalme. Bwana wetu mfalme wa wafalme alimwambia Joshua, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike? Sentensi hiyo inaweza kuichukulia kawaida kama hujui aliyetamka anazo nguvu kiasi gani na uweza. Huyo aliyetamka ni mwenye mamlaka ya mwisho iliyokuu duniani na mbinguni. Aliposema kwa Yoshua usiogope wala kufadhaika kwa kuwa yu pamoja nawe, alijua wazi hakuna uwezo wa mamlaka nyingine utakaosimama kinyume chake, kwa kuwa yeye ndiye mamlaka ya mwisho. Je, jambo hilo si kubwa na la kulikumbatia na la kulifurahia? Hata leo Bwana anasema kupitia maandiko matakatifu, tusiogope. Mwamini yeye aishiye ndani yako, kuwa hodari, kwa maana hakuna aliye mkuu kumdhidi. Hakuna mamlaka inayomwogopesha. Hivyo na wewe kama asemavyo usiogope, basi usiogope mamlaka yoyote iliyo ndani yako ni kuu kuliko mamlaka zote duniani. Mshangilie Bwana. Haleluya. Fuatana na mimi katika ukiri huu. Moyoni mwangu nimejawa na ujasiri kwa kuwa maana Bwana yu pamoja nami. Yeye aliye juu, yeye aliye mkuu kuliko vyote duniani na mbinguni anaishi ndani yangu, naye ameniamuru nisiogope. Hofu haina mamlaka kwenye maisha yangu. Hofu haitonizuia kufikia mafanikio yaliyowekwa tayari kwa ajili yangu. Ninao ujasiri milele yote katika jina la Yesu Kristo. Ukawe na wiki yenye baraka na Bwana akakubariki katika jina la Yesu. Amen.